Nadi na kusema kwamba bangi bangili, mambo yake ni mawili, wazimu au akili. Sasa baada ya KTN kupeperusha taarifa ya jamaa mmoja aliyekamatwa mwezi mmoja uliopita na kukiri mbele ya polisi kuwa haoni ubaya wowote wa kutumia bhangi,sasa wenzake wamejitokeza na kusifu manufaa ya bhangi na hata kunukuu Bibilia kuhusu matumizi ya mmea huu. Wakijiita vijana wa Wakfu wa Kimathi huko Nyeri, vijana hao walivuta bhangi mbele wanahabari wetu na kusema hawana la kuogopa au la kuficha.
Huenda unamkumbuka jamaa huyu aliyekamatwa Nyeri hivi majuzi na kushangaza taifa, polisi na wanahabari kwa kukiri kuwa alikuwa mtumiaji wa bangi na wala hakuona ubaya wowote na uraibu huo.
Mimi natumia mpaka bangi, ndio maana imepatikana kwa shamba ile nalima.
Amekuwa akifikishwa katika mahakama ya Nyeri na jana wenzake waliona heri kujitokeza na kumtetea mwenzao. Wakijiita vijana wa Wakfu wa Kimathi, waliikosoa idara ya mahakama ya Kenya na kudai kuwa wadau walikuwa wamepotea njia kwa kupiga bangi marufuku. Bila soni wala woga, vijana hawa walivuta bangi mbele yetu na hata kutushawishi kujaribu, wakisema manufaa yake ni mengi ila watu hawaelewi ukweli wake. Wakizungumza katika eneo la Kagongo Nyeri, walisema hawaogopi polisi hata baada ya kuwauliza iwapo walitaka tuwafiche sura.
Hata wakiniweka ndani, waambie waniletee tu marijuana huko ndani, mimi nitasmoke kwa sijui ubaya wake. Ile ubaya mimi najua ni ati wameniweka ndani, lakini sijui ubaya wa marijuana. Waniletee kila pahali.
John Wanjohi aliye na umri wa miaka 29 alikiri kuwa amekuwa akivuta bangi tangu utotoni.
Mimi nimevuta bangi kutoka nikiwa miaka 10 na sasa niko na 29 years. Sijaisikia any sense ya kuwa ati mwenda wazimu ndani yangu. Na niko hata na familia, I've got a wife na son, niko na wao.
Hail the Most High Jah, Rastafari.
Naye Ngatia Maina au Lion kama anavyofahamika kwa jina lake la Kirastafaria alichukua fursa hiyo kutujuza manufaa yake ya kiafya.
Ganja inatumiwa hata ku ease child birth, ya, ina heal asthma, ina tuberculosis.
Isitoshe, imani yao imejikita kiasi cha kunukuu Biblia.
Genesis 8 verse 21. Because of this sweet Safoa, God said, I will not again curse the ground anymore for man's sake.
Juzi tulisikia legalization Uruguay. Serikali ya Uruguay kumaanisha inataka watu kule wakuwe mad. Haiwezekani, hiyo ni misphilosophy tu.
Wao hutengeneza mapambo haya kwa mapato na hii ya rangi za rasta huuzwa kwa shilingi 200. Shabaha kuu ikiwa kupata mapeni ya kujikimu, na japo wao huishi kibinafsi na familia zao, hukutana kulima pamoja katika shamba wanalosema lilimilikiwa na mababu zao. Wao hujumuika pamoja kama ndugu, wanasema, na ujumbe wao kwa serikali.
Marijuana is not a drug, it is a herb. Na herb is given freely by God.
Wanasema ni hali yao ya maisha na hawana lolote la kuficha, lakini serikali ina maoni tofauti. Naam, mtazamaji, umesikia na umejionea mwenyewe, na iwapo unaamini itikadi za kina Rasta hawa au la, bila shaka lalosalia ni kuwa hii ni mada tatanishi. Carol Nderi, KTN